Shalom shalom, wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana amenipa neema nikujie na title Maombi na Maombezi yameliua kanisa la leo. Maombi na Maombezi yameliua kanisa la leo. Tumwombe Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, ninakusihi neno hili watu uliokusudia Baba, wafungue masikio ya rohoni waweze kujifunza na kujua nini ambacho unataka wao wajue. Mwovu shetani ibilisi na mkemea, hana nafasi na hana kibali katika jina la Yesu, amen. Mwana wa Mungu, kwa nini maombi na maombezi yameliua kanisa la leo? Yamefanya washirika wengi wawe tegemezi, washirika wengi wasiwe na nguvu kiroho, washirika wengi wasijitegemee, washirika wengi wawe ni watu ambao wanabondwa bondwa na magonjwa, ni watu ambao wanaendelea kusali lakini hawana misingi thabiti ya kuweza kujisimamia wenyewe, hawezi wakashinda dhambi kwa sababu ya hichi kitu ambacho adui anaona kwamba kizazi cha leo watu hawataki kujibidisha, watu hawataki kuomba, kizazi cha leo watu hawataki kujikita wenyewe katika kumwomba Mungu. Kwa hiyo ameleta kitu kinaitwa maombi na maombezi, kitu ambacho sio kibaya, ni kizuri, lakini kanisa la leo limejua, tuseme wapiga dili ndani ya kanisa wanajua kwamba watu wengi sana hawapendi kuomba. Sasa ili tuweze kuvuna vya kwao, tuambie tunafanya maombi na maombezi. Sema amen. Msingi wa Bwana wetu Yesu Kristo alioweka ni kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha. Kwanza, cha kwanza anatakiwa afundishwe, afundishwe kumjua Bwana, afundishwe kujisimamia mwenyewe, afundishwe kuomba mwenyewe ili ajue, kwa sababu wakati tunauendea, wakati unaokuja ni wakati mgumu sana kwa kanisa, na wakati huo mgumu kwa kanisa utahitaji mtu mwenyewe kujisimamia mwenyewe. Pasipokuwa na misingi thabiti ya kujisimamia, wakati unaokuja watu wote wanaotegemea watu waombe, wanaotegemea wakae nyumbani, wanaendelea kula Jumatatu mpaka Jumatatu, wanasubiri mchungaji amwombe, mwinjilisti amwombe. Nataka nikwambie, wakati unaokuja hautaweza kustahimili. Ili uweze kustahimili, lazima we mwenyewe ufundishwe namna ya kujisimamia katika Kristo Yesu. Watu wote ambao hawajui namna ya kujisimamia, wakati unaokuja utakuwa mgumu sana na hawataweza kustahimili. Sema amen. Leo hii adui anajua watu wengi ni wavivu, hawapendi kuomba, hataki kujisimamia, na ndio maana ameleta vikundi ambavyo vinaitwa vya maombi na maombezi. Leo mtu ataibuka mtandaoni atasema niko naombea watu, niko naombea watu, mwenye shida jamani anione, niko naombea watu. Yaani unajua vitu kweli ni furaha nzuri, ni furaha nzuri, lakini sikiliza, mtu anasema niko nahitaji watu wa kuwaombea. Nisikilize, sio kila mtu lazima ufuate kuombea. Kuna watu baada ya kuombewa umerudi na roho chafu. Baada ya kupona unarudi na roho chafu ambazo hizo roho zinakutesa mpaka leo. Ni vizuri mwana wa Mungu kajua kwamba jambo la msingi kabisa ni kufundishwa kuomba, kufundishwa kujisimamia, kufundishwa kukaa katika Bwana katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ni vizuri sana mtu anayekufundisha namna ya kuvua samaki kuliko mtu anayekufundisha namna ya kumla samaki. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu kuna mazingira ambayo yule samaki hatapatikana. Utahitaji wewe mwenyewe ukavue. Utahitaji wewe mwenyewe kumtafuta yule samaki. Sema amen. Kanisa la leo, kwa nini tunasema maombi na maombezi yameliua kanisa la leo? Ni kwa sababu hizi zifuatazo. Ukitaka kujua kanisa limetoka wapi, twende tukaangalie kanisa la mitume. Kanisa la mitume, tukitaka kujua kanisa linatakiwa kuwaje, tukaangalie mfano halisi kutoka katika kanisa la mitume. Mfano halisi wa kanisa la kwanza tunapata katika Matendo ya Mitume ile sura ya 2 kuanzia mstari wa 41. Sema amen. Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 41. Neno la Kristo Yesu linasema nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Maandiko yanasema hawa watu waliolipokea lile neno, waliobatizwa, walidumu katika fundisho la mitume. Hawakudumu katika maombezi ya mitume, la hasha, walidumu katika fundisho la mitume. Hatukatai maombi na maombezi. Hata sisi hapa kanisani tunafanya maombi na maombezi, lakini jambo la msingi watu wenyewe tunawapa wajisimamie. Hata watu tunaomba nao nje ya kanisa hapa tunawatumia maombi, tunawaambia waingie kwenye mfungo wao kama wao, alafu sisi tuhitimishe pamoja na wao. Sio tuwaombee wamekaa wanakula Jumatatu mpaka Jumatatu, alafu wewe mchungaji au mwinjilisti eti unafunga kwa ajili ya watu ambao hawafungi. Nataka nikwambie unatengeneza kizazi ambacho ni bomu.
Baada ya muda hawataweza kujisimamia wenyewe. Baada ya muda mgumu unaokuja hawataweza kustahimili. Wakati huu tulio nao unaweza ukaona ni wakati wa raha, lakini kipindi kinakuja ambacho kinahitaji mtu mwenyewe kujisimamia katika maombi, kujisimamia katika ibada, kujisimamia namna ya kuendesha mambo yake ya kiroho, kwa sababu huu sio wakati wa kumtegemea mchungaji wala kumtegemea mwinjilisti wala mwalimu. Ni wakati wa kufundishwa namna ya kujisimamia mwenyewe. Sema amen. Kwa hiyo kanisa la leo, kwa sababu shetani anajua watu hawapendi kufunga, watu hawapendi kuomba, watu hawapendi kusala, hawapendi kusoma Biblia. Kwa hiyo analeta vikundi vinavyoitwa maombi na maombezi. Mtu anainuka leo kwenye mtandao, ninaombea watu. Kwa hiyo mtu mwenye shida tafadhali anione nimuombee. Nakupa angalizo wewe unapenda kuombewa ombewa. Ni vizuri ukamwambia wewe mwinjilisti muingie naye kwenye maombi na wewe uombe. Sio kuombea umekaa umelala tu. Hautaweza kufanikiwa chochote. Biblia inasema kanisa la kwanza walidumu katika fundisho. Kwa hiyo mambo yaliyotokea kwa wale waliobatizwa, jambo la kwanza walidumu katika fundisho la mitume. Maana yake nini? Sio katika maombezi ya mitume. Walidumu kulishika lile neno la mitume ambalo walifundishwa. Na ndio maana Bwana anasema mkawafundisha wanafunzi, mkawafanya mataifa watakuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha. Sio mkiwaombea, mkiwafundisha wajue namna ya kuomba. Lakini jambo la pili lilotokea, ishara kubwa zilitokea kwa mitume. Ishara kubwa ilitokea kwa mitume. Leo tumekuwa tukiwa na watu wengi sana. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani maombi na maombezi, lakini sio kufundishwa. Sio kufundishwa. Nasema kuwaombea watu sio vibaya, lakini lazima ujue ndugu yangu mwana wa Mungu, lazima ujue jambo la msingi ni kujua namna ya kujisimamia mwenyewe, hasa wakati huu tulio nao. Kuwa makini sana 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 sana. Kuwa makini sana na watu hawa wanaosema tunafanya maombi na maombezi, tunaombea watu. We njoo, tuna shida zako tukuombee, urudi tu. Hawatakuelekezi unaombaje, unaishije katika Bwana wakuelekezi. Kuwa makini nao. Haleluya, mwana wa Mungu. Kinachomfanya mtu afurahie maisha ni pale anapojua kujitafutia mwenyewe. Kitu ulichojitafutia kinakuwa cha thamani na unakithamini. Kitu ulichojitafutia. Haleluya. Lakini kitu ambacho hujajitafutia ni vigumu sana kukilinda, na ndio maana wengi wamekuwa wakiombewa leo, akirudi anabondwa tena mashetani, anabondwa tena magonjwa, lakini aliyesimama. Ndio maana watu wengine wamekuwa wakitushuhudia, asema mtumishi, maombi niliyoingia leo ni mazito sana, nimepata uponyaji. Kwa nini amepata uponyaji? Kwa sababu alipoambiwa namna ya kuomba, akapewa na vitu vya kusimamia. Alipoingia kwenye maombi hayo, akapokea muujiza wake, akapokea nguvu ambazo hakuwahi kuzipata. Kwa nini? Kwa sababu alifuata maelekezo ya mtumishi wa Mungu. Lakini sio pale ambapo unaambiwa nakuombea wewe, endelea kula vyakula, endelea kulala, mimi nakuombea, hautaweza kupata chochote kitu. Haleluya. Wengine wanafanya maombi ya mtandaoni ambao sio mabaya, ni mazuri, lakini wewe makini nao watu, unawafahamu? Niombee, unawafahamu? Wengine wanashikwa mpaka mikono, unawafahamu hao watu? Baada ya kutoka na baraka unatoka na mikosi. Haleluya, mwana wa Mungu. Jambo lililopo sasa, tumefanya watu wengi sana wachungaji, tumefanya watu wengi sana kuwa tegemezi, kuwa wavivu, kuwa walegevu. Watu wengi sana wamekuwa wana uwezo wa kujisimamia wenyewe kwa sababu ya kitu kinachoitwa maombi na maombezi. Nyakati tunazoziendea, ninarudia tena, ni nyakati ngumu ambazo zinahitaji watu kujisimamia wenyewe. Watu kujisimamia wenyewe. Kwa nini? Kanisa la mwanzo, moja, lilidumu katika fundisho la mitume. Walidumu. Namba mbili, walidumu katika ushirika, yani walidumu kuwa pamoja, kusali pamoja. Biblia inasema kusali pamoja, walidumu katika kusali pamoja. Sasa kanisa halisali, linakutana mara moja kwa wiki. Tena hiyo mara moja hiyo wanaangalia muda, waondoke mapema. Hawezi wakaivisha kitu. Lazima watu wawe tegemezi, wanategemea mtu awaombee warudi kwenye biashara zao. Tegemea wabandikie mikono wakaendelee na mishe zao. Ndio maana unakuta watu wengi sana ndani ya makanisa hawavuki hatua katika maendeleo ya kiroho. Jambo la tatu, walidumu katika kusali, katika umoja, lakini pia walidumu katika kusali. Ndugu, naomba nisikize vizuri. Huu sio wakati wa kuishia katika kiwango hicho cha maombi na maombezi. Kiwango cha maombi na maombezi ni cha mchanga aliyeokoka juzi hivi karibuni, anahitaji kufunguliwa. Unapofunguliwa, nataka kumwambia mchungaji, tuingie kwenye maombi. Naomba maombi ya kuombea, naomba pointi za kusimamia, naomba prayer point. Ninapokupa prayer point, tunasimama na wewe kumtafuta Bwana. Haleluya. Na ndio maana wale naomba nao popote pale walipo, nimekuwa nikiwapa prayer point. Nawaambia ingia kwenye maombi leo, funga. Ah, sijai kufunga mchungaji, naambia funga. Anafunga, sio mchungaji mimi nifunge kwa ajili yake.
Kuna wakati ambao atakutana na matatizo yeye kama yeye, inabidi ajisimamie yeye. Kuna wakati inabidi aombe yeye. Kuna wakati inabidi amtafute Mungu yeye. Kwa hiyo huo wakati asipojisimamia mwenyewe itakuwa ni ngumu kwake, na ndio maana lazima nimwelekeze kwamba awe makini sana anapokuwa peke yake kujisimamia. Sema amen. Kuliko ni mimi nikawa namuombea yeye amekaa tu. Kuna wakati ambao mimi sipo, au wachungaji wengine wapo.